Tunavyozungumza na wewe hivi sasa, ibada iliyoandaliwa na mtumishi wa Mungu Ernest Kilimba ya album launch ambayo ameipa jina la Mungu Unayeweza tayari imekwisha kuhitimishwa, na pembeni yangu ndo yeye mwenyewe Ernest Kilimba mwenyewe, mtumishi wa Mungu ambaye anamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, anafundisha muziki, lakini pia ni mpigaji wa chombo cha muziki. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pole, tunajua umechoka.
Asante sana.
Pole sana na hongera kwa huduma.
Aisee, atukuzwe Yesu.
Mimi binafsi nina furaha kwa sababu nilipata nafasi ya kuhudhuria live recording, lakini pia nimepata nafasi ya kuhudhuria album launch. Nataka uzungumze na Watanzania ambao wanakutazama hivi sasa, mchakato mzima ulianzaje wakati unafanya live recording, mwanzo kabisa ilikuwaje na mpaka leo kwenye album launch imekuwaje kuwaje?
Kiukweli kwenye swala la mchakato kiukweli ni kitu ambacho sio kirahisi sana, ila ni kitu ambacho kinahitaji kuvumilia, lakini pia kinahitaji kuomba na kumwamini Mungu, kwa sababu kuna wakati mwingine nguvu zetu haziwezi kufanya kila kitu, ila unapoomba Mungu anakupa maarifa ya namna ya kukamilisha hicho kitu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kweli, yani kuna nyakati zilikuwa ni ngumu, lakini ukimwomba Mungu kuna namna unaona mpenyo paka Mungu akatuwezesha akatusaidia kufanya hiyo project ikawa imekamilika, japo haikukamilika kwenye asilimia zote, lakini kwa namna ambayo mimi naamini kabisa imempa Mungu utukufu. Tulifanikiwa na Mungu akatukuzwa.
Hongera sana.
Asante sana.
Leo umelaunch album nyingine, umelaunch album ambayo imetoka kwenye live recording ya Mungu Unayeweza. Tutarajie live recording nyingine baada ya kipindi gani, au labda tusubirie subirie kidogo, utapost kwenye social media ikawa exclusive zaidi, au unaweza ukatoa siri hiyo mbele ya umati wa Tanzania
Siri hii labda mwakani nina mpango
kwa kumfanyia Mungu ibada?
wa kufanya ibada nyingine. Kama nilivyosema, hii ibada ya mwanzo Mungu Unayeweza, kwanza ilikuwa ni ibada yangu ya kwanza. Kwa hiyo kuna vitu nilikuwa sivifahamu, nilikuwa sina experience ya vitu vingi, lakini ni kwa namna ambavyo nimeendelea kutembea kwingine kwenda kujifunza, nimeendelea kujifunza vitu vingi. Kwa hiyo hii ibada ambayo tutamfanyia sasa hivi, ninaamini kabisa itakuwa ni ibada ambayo itakuwa kwenye mazingira ya mwili, ya nje itakuwa ni ibada ambayo iko fresh, lakini pia kwenye mazingira ya rohoni itakuwa ni ibada ambayo iko smart sana.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Nataka uzungumze na Watanzania wanaokufuatilia, una neno gani la kuwaambia?
Mimi neno moja kwanza ninawashukuru sana. Kipekee namshukuru, nawashukuru Pazia TV. Hii ni Pazia TV.
Ndio.
Pazia TV nawashukuru sana. Kiukweli nimekuwa na moyo ambao ni wa kitumishi, kwa hiyo ninawashukuru sana. Lakini pia Watanzania na watu ambao wananisikiliza, naendelea kuwakaribisha kwa ajili ya kuendelea kusikiliza hizi nyimbo. Bado hatujaziweka kwenye hizi digital, hatujaziweka. Kuna vitu tunarekebisha ili tukizipandisha huko tuzipandishe zikiwa ziko smart. Kwa hiyo nafikiri wiki hii hapa itakayoanza ndio tutakuwa na huo mchakato. Kwa hiyo ndani ya wiki hii tutazipandisha hizi audio. Kwa hiyo waendelee kufuatilia akaunti zangu. Yako mambo ya kwenye Instagram.
Kwenye Instagram, Facebook kwa jina la
Instagram natumia Ernest Kilimba. Facebook nayo natumia hiyo Ernest Kilimba.
Mungu akubariki sana.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amina.